Kwa majina yangu ni Jonah Waitage, mfanyikazi wa shirika la wanyama wa pori, Kenya Wildlife Service. And we all need one another. And it's good that this hospital has been so good to us. Just to quote some instances, you helped us so much during the Mashujaa Day parade. We had a lot of soldiers. In our camp there, we had about 80. And thank God that those who came here, you ministered to them, you have been visiting them, and you did a good job. So those, all of you who are involved, congratulations. Now, everybody has been saying something starting with the top management. Allow me to do the opposite. Starting with the subordinate staff, actually those who do cleanliness and those who do security. Heko kwenu. Wale mnaolinda, wale mnaotoa kufanya kazi ya usafi, tafadhalini. Hii hospitali ni nzuri sana. Pongezi kwenu. Labda bila kuwataja wote, kuna ndugu mmoja yuko hapa. Tafadhali ndugu, simama wewe. Amekuwa mtu wa msaada sana, bila kubagua yeyote, amekuwa mtu wa msaada sana kwetu chini. Yeye ndio tumekuwa tukikuja kuangalia watu wetu, amekuwa msaada sana akitudirect hata wakati hatujui wako wapi, maana wengine walikuwa na kwa wagonjwa parade na kadhalika, wanaleta watu wengine usiku. Nikakumbuka kitu moja pastor umesema, kuna wale ambao ni wabaya mpaka hospitali mkiona mnasema he, sijui aliletwa kwa nini. Oh, we also have the same problem na tunaleta kwenu tu mtusaidie. Congratulations to us and the rest. You helped us. Najua wale ambao mmekuwa mkituhudumia mnajua ninaongea ya nini. Na bila kupoteza muda, ijapokuwa nilikuwa nimeondoka, kazi yetu ni kubwa, tunaitwa tunarudi. Hata sikuwa nadhani nimerudi, nilikuwa nimeambia wenzangu mtani represent, but thank God nimerudi. Kuambia tu neno moja, tafadhali unapofanya investment, pia fanya investment ya mifugo. Na kama wewe ni mfugaji na uko katika counties hizi tatu nitazitaja, Kericho, Bomet na Nyamira, because we represent those three counties. If you are within those counties, whether you are a native or you are investor in these three counties, na uko na mifugo alafu ivamiwe na mnyama wa pori, sawa sawa, ikivamiwa na mnyama wa pori, tafadhali, kama ni ng'ombe, ni mbuzi, tafadhali wacha kuchinja. We are here for you. First, itana kwetu. Ehe, hiyo sasa ndio nataka. Kama uko na shida ya monkeys, nitakuja mambo ya shamba, investment ya shamba, naanza na wanyama. Kama uko na mnyama aina yoyote na amevamiwa, tafadhali our office is open. It's open every time and you can report. And even hata kama uko mbali, uko Nyamira, uko Bomet, uko wapi, we also have representative from every place. Na ikishindikana, tafadhali enda kwa kituo cha polisi waambie, ambieni KWS wakuja wachukue wanyama wao. So, why am I saying usichinje? Kwa sababu kitu cha kwanza tutahitaji evidence ya kwamba ng'ombe wako, mfugo wako amevamiwa. Na tukiona amevamiwa, tutakuja tuchukue picha, tutachukua details zingine zinazowezekana, alafu tutakupatia kitu inaitwa compensation form. Utajaza hii form, tutaipeleka serikali, itakushughulikia. Tuko pamoja mpaka hapo? Vivyo hivyo, kama wewe ni mkulima wa mashamba na unashughulika na mashamba, tafadhali shamba lako likivamiwa, sana sana kama upande huu wa ndovu, tafadhali wacha kwenda kufyeka mahindi yako useme nimepata hasara. Kabla hujafanya lolote, ni mahindi, ni mboga, ni viazi, chochote imevamiwa na mnyama wa pori, tafadhali ripoti kwetu, tukuje tuchukue picha. Ikiwezekana, kama ni wanyama, tafuta mtu pia wa livestock, atakuwa na mahali atakusainia na chifu wako. Pia katika mashamba tafuta mtu wa agriculture, kuna mahali atakusainia na chifu wako, alafu ufanyiwe kitu kinaitwa compensation. Tumeelewana hiyo? Na kama kuna nuisance ya wanyama kama vile monkey and the rest, we are here 24/7. Upon our call we will handle that. Na hatutakuitisha mafuta. You know, some government institution mnasikia ati hatuna mafuta. Hata kama hatuna mafuta, we will do all the necessary in our own part to come and help you. And finally, ukiwa na nyoka pia pale nyumbani usiue, ni mnyama tu, na wengine kizazi kingine kitakuja. Tuko na special people Who can handle that? Are we there together? We have special people, we have special equipment. Tutakuja tuishike vizuri, tuirudishe wapi? Porini, mahali ambapo inahitajika. We can even take it as far as inside the center of Mau in order so that we might have peace. Tumeelewana hapo? Na kama sasa ninapowaacha sasa tukiondoka, nawaacha na maneno matano. Because kwanza mimi ni mhubiri pia. Nadhani wengi wawili watatu wameshaniona nikija na Siloam hapa tukiwa na mtu anaitwa Reverend Shadrack Koske from AP. He's a chaplain in AP Administration Police. I'm also a chaplain from Kenya Wildlife Service. Tumekuwa tukishirikiana in one way or another. And I'm also a counselor. So I'm leaving you with 5 words. And these 5 words represent the big 5 animals in our country. Big 5. Number 1, animal number 1 is elephant. Standing for an E. Meaning, elevate your worth. Elevate your worth. That's an elephant. Elevate your worth. Kumaanisha nini? Jijali na ujione wewe ni wa maana. Some of the problems you are having is because you want to compare yourself with somebody. Can you be yourself? Leave alone ile ya kuambia ati kwamba mtu asipokuambia tumeng'ara, doctor hatujaambiwa kwamba ati actually you are handsome. Unakasirikia nani? Jiambie, everybody today, whoever has a smartphone, if you have a smartphone and you have a selfie camera, after this, please go somewhere, put a selfie on. Don't take a selfie camera, a selfie photo. Please, just look at that photo. Anybody you see there, tell him or her, you are wonderful. You are special. Na itasaidia sana. Jambo la pili, kama hauna kioo, uko na mulika mwizi, enda kioo. Kama hakuna kioo, enda kwa window panes. Enda angalia hivi. Yule jamaa utamwona hapo, mwambie you can make it 2024. Can you elevate yourself? Leave alone copy pasting. That's the first animal, elephant, E. Elevate your self-worth. Point number 2, rhino. That's the big five. Huh? Rhino means R, religious devotion. Dr. Kibet, I love that. Although you are so busy, even if you are busy throughout the day, book an appointment when you are resting with any of the clergies. Mwambie njoo tafadhali tuombe kwangu. Uombe dakika 2, muimbe, toa sadaka, mwambie enda. Are you there together? Have time for God. Have time for what? For God. At least if you have time for God to worship Him, God will have time for your blessings. So every time you go to your office, to your chambers of work, please tell God something. Every time you are leaving your job place, it is not a chance, it is a blessing. Thank God. Number 3, animal number 3, I'm talking about the big five. I'm talking about elephant, rhino, now I'm on lion. That is L. Learning never stops. Learning never stops. My colleague from Medium Prison was telling Madam here that they were schooling together. But when I inquired about the years they were schooling, by the time they were completing primary is the time I was coming in. Kwa hivyo hata mimi nimekula chumvi kidogo. All that time, si mnaona nimekula chumvi kidogo. Mtu usinione ukaona umepata jamaa, nimekula chumvi kidogo. But up to that, with that age of 40 plus years and above, bado ninasoma. Learning continues. Please, those who have smartphone, na unaweka bundles. How much is that 20, 50, 100 shillings bundle earning a new thing to your brain? Make sure you learn something on your smartphone. Make sure you read. Even my colleagues know that I am reading. Niko na vitabu kazini, niko na vitabu kwa nyumba, niko na vitabu nyumbani. Continue reading. Even if you are not advancing your career, make sure you learn something new every day. That was about lion. And then buffalo. Buffalo, that's B, bring people closer. You cannot work in isolation. And that is why I congratulate this management for inviting the KWS, because we are a family. You need to connect with people. After connecting with Siloam, that's why we are bringing our people here. Connect with KWS, connect with everybody. Just have a network. Connect with friends.
Don't be gloomy and staying alone. Don't even have friends alone, even have enemies. So that those who are laughing at you when you are climbing the ladder of blessings, there are people who will really know that you have climbed, and they will be there to tell others that you have climbed the ladder. So you also need enemies around you. And also, when I say you have this bringing people together, kama hujaoa, enda oa. Have somebody closer to you who is monitoring your income and expenditure. Kama hujaolewa, olewa tafadhali. Wacha kukuwa slay queen forever. And finally, wewe mwenye umeoa na mwanaume na uko Kericho na mke wako Narok or Mandera, please go home. They need you. Even that village, they need to know you. Si ukiretire ama mtakuwa kwa hospitali forever. Yeah, you need to go home na uweze kuwa na ile network, you bring people together, ujulikane. Si ukienda pale kama wewe ni mzee, wazee wa kijiji wanaketi wanasema, "Na huyu mzee ni nani?" Anasema, "Hatujui." Mwingine anasema, "Nasikia ni kama alikuwa kijana wa kina fulani." Please be known and join people. And finally, Leopard, which stands for an L, learn to invest always. I have been doing an analysis. I've been working in this organization for the last 20 years, but I've been trying to see from different places I've been visiting around our country. I have never seen a rich person who became rich and became a millionaire by just depending on salary alone. Unless they are here in Kericho, you can show me a millionaire who only became a millionaire by salary alone. Are there any? So if they are not, learn to invest. Thank you and God bless you.